Familia ya Mzee Kikala kwenye nyumba ambapo inashutiwa tamthilia ya Kombolela, na kuna ugeni hapa mzito kutoka bodi ya filamu. Kaimu katibu mtendaji bodi ya filamu taifa yuko hapa. Mheshimiwa, heshima yako.
Asante.
Sijui tukwambie karibu au tuseme tukaribie wote.
Tukaribie pamoja. Maana nanyi naona ni wageni na mmenishtua kidogo kwa ugeni wenu, alafu mmewafanya mmekuwa wenyeji.
Sema sisi tulikuwa wageni tukakusubiri wewe ufike, mgeni mwenzetu.
Okay.
Karibu sana, lakini pia tunafurahi kuona nyinyi kama bodi mna support kwa kufika eneo la tukio.
Ni kweli, kwanza nianze kutaja jina langu. Mimi na jina langu ni Dr. Gervas Kasiga, ni kaimu katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Na kama mnavyojua bodi ya filamu kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunastawisha ama tunaboresha mazingira ya utayarishaji wa filamu pamoja na michezo ya kuigiza nchini. Na tuko kwa sababu tuko kisheria, taasisi yetu imeundwa kisheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kutayarisha filamu, lakini tunafanya pia utayarishaji wetu wa filamu, michezo ya kuigiza, tamthilia kuwa ni sekta inayokuwa shindani, inayoleta biashara zaidi, inayosaidia kutoa ajira zaidi, inayosaidia kukuza uchumi wa nchi yetu zaidi, lakini kubwa zaidi inayoweza kututangaza kama nchi, kutangaza mazingira yetu yalivyo, tajriba zetu au tunasema namna yetu ya maisha tunavyoishi, lakini kubwa zaidi kutangaza tunu zetu, ikiwemo lugha yetu ya Kiswahili ambayo ni lugha adhimu na tamu hapa nchini. Kwa hivyo haya yote sisi tunayafanya kuhakikisha kwamba picha jongevu zinazotengenezwa hapa nchini zinaweza sasa kuhakikisha kwamba nchi yetu inazidi kupiga hatua za kiuchumi kupitia sekta ya filamu na michezo ya kuigiza.
Leo tuko hapa kushuhudia Kombolela inavyoshutiwa na tunafahamu ushawishi wa Kombolela mtaani. Natamani kujua kilichowavuta hasa nyinyi kama bodi ya filamu mpaka kusema tuende tukaone huko Kombolela wanachokifanya.
Kombolela kimsingi ni moja kati ya tamthilia za runinga ambazo zina nguvu kubwa ya kiushawishi kwa jamii. Si kwamba si bodi ya filamu hatuoni, tunaona kwa sababu sisi ndio eneo letu la kuhakikisha kwamba michezo ya kuigiza yote pamoja na filamu kama nilivyosema na tamthilia zinapiga hatua. Kwa hiyo tunatizama na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzidi kumtia moyo kwa kazi kubwa anayofanya Abdul pamoja na timu nzima ya Nabri pamoja na timu nzima ya Kombolela kwa kazi wanayoifanya. Kwa nini Kombolela? Leo tumekuja Kombolela kwa sababu Kombolela ni tamthilia ambayo hadithi yake inavuta zaidi hisia za watazamaji wake, na inavuta zaidi hisia za watazamaji wake kwa eneo gani? Kwa sababu ni tamthilia inagusa maisha halisi ya Kitanzania. Tunaweza kuona Uswahili wetu ndani ya Kombolela. Tunaweza kuona upwani wetu ndani ya Kombolela. Kwa hiyo Kombolela inakupa ile ladha ya kuona maisha ya Kitanzania katika namna zote. Maisha ya chini kabisa ambayo karibu sisi watu wote tumeyapitia, lakini maisha ya kati kidogo ambayo watu wengi pia wanayapitia, na hata wale walio katika maisha ya juu pia haya maisha ya chini wameyapitia. Mambo yanazungumzwa huku chini, mambo yanayogusa katika maisha haya ya chini ndio mambo yanayotafsiri sisi kama nchi. Sasa wenzetu Kombolela, jambo kubwa ambalo wamelifanya, hawayafanyi haya mambo yaonekane tu kwa njia ya uhasi, basi yanaonekana katika njia ya ubora. Yaani haya mambo yanavutia, yanawakumbusha watu, lakini yanaelimisha na kuelekeza watu kwamba njia sahihi ya kuishi ni ipi. Lakini inatusaidia pia kuona kwamba Kombolela inakuwa ni sauti ya watu ambao hawasikiki kuweza kusikika zaidi, kwa sababu haya ndio mambo yanayowagusa na mazingira yao yanaonekana wazi kupitia Kombolela.
Na wakati unazungumza kuhusiana na maadhi ya Kombolela ulisema kwamba ina Uafrika, ina upwani. Nikatamani kuuliza kama mwakilishi kutoka bodi ya filamu, kuna kipindi mlikuwa mnaona kwamba tamthilia labda za Tanzania zinatoka kwenye uhalisia wetu, labda wanaenda nchi za wenzetu, hawafanyi vitu vinavyotuwakilisha sisi nchini?
Kiuhalisia ni kweli, na mimi niseme mimi kama mtafiti pia, kwa sababu mimi nimetoka chuo kikuu, nimefundisha kwa miaka karibu 14 na kuwa mhadhiri mwandamizi kama ni mwalimu mwenzangu.
Kama Abdul.
Kwa hiyo tukutana walimu wawili. Kwa hivyo utafiti wangu mimi ambao ulinipatia shahada ya umahiri au uzamili nimeufanya kupitia tasnia ya filamu, na hasa niliangalia Unigeria katika filamu za Kiswahili nchini Tanzania. Na tukitizama mwanzoni kwa kiasi kikubwa tulikuwa tumeathiriwa na Unigeria.
Kazi kubwa zilikuwa zinabeba zaidi Unigeria, tunafanya kama wa Nigeria. Na tuna filamu kadhaa ambazo tuliziandika, tulizifanya kwa wakati fulani kwamba watu wetu ambao walikuwa wanatazama vioo ni wa Nigeria. Kwa hiyo filamu zetu zikawa haziendi kuakisi sasa maisha halisi ya Kitanzania. Lakini sasa hivi kwa juhudi kubwa ambayo inafanyika na Bodi ya Filamu, lakini pia kwa wenzetu watayarishaji, tuliona pia kuna umuhimu sasa wa kuja kugusa maisha halisi ya Watanzania. Kwa sababu filamu au tamthilia yoyote inatoa utambulisho wa mtu. Tunachoona tunakiona kwamba hiki kitu ndio kinachotutambulisha. Yaani kinachoundwa ndani yake, kinachooneshwa kwa watu, hiki ndio kinasema haya ni maisha ya watu fulani. Sasa hatuwezi kuwa na nafasi ya kusema maisha yetu alafu tukaikosa kuifanya hiyo nafasi kwa ufasaha, kwa sababu kama tusivyosema hizi hadithi zetu zinazotugusa, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzisema. Kwa hivyo tunampongeza sana Abdul kwa kazi kubwa anayofanya ya kuanza kuyaakisi yale maisha yetu, kuyamulika yale maisha yetu ambayo tunaishi ya kawaida ya Kiswahili, ambayo naamini wote hapa tumeyaishi, ambao na yeye sasa anatusaidia na anaweka katika filamu na kuweza sisi kuyaona na kujitathmini. Kwa sababu kazi kubwa anatupa, tunapoangalia pia tunajitathmini, hivi tulivyo nini, tubadilike twende kwenye ubora upi, ama kitu gani tunafanya kwa ubora tukikuze katika njia ipi zaidi. Lakini licha ya kufanya hivyo, anatusaidia sasa kuitangaza nchi yetu, ambayo nchi yetu ina anuwai nyingi za kijamii. Unasema hii ni very diverse. Anuwai nyingi za kijamii, tuna makabila mengi ambayo yote yana mila na desturi mbalimbali, lakini mila na desturi kubwa ambayo inaonekana zaidi kwa kila Mtanzania ni desturi yetu ya Uswahili, ule upwani unaonekana zaidi. Kwa hiyo yeye anatusaidia kuonesha huo upwani zaidi ambao unaona kwenye mchezo wake, utaona mtungi, utaona kawa, utaona kijora, utaona buibui, mnasema abaya, si ndio? Utaona mkeka, utaona na kadhalika, ambayo vitu inawezekana saizi huna uviwezi kuviona nyumbani kwa karibu kwa sababu unazulia, una carpet na kadhalika. Lakini yeye anatuonyesha kwamba huku tulivyo, na hii inatukumbusha kwamba tuna wajibu mkubwa. Yaani filamu sasa ambayo tunaona haya mambo kupitia filamu yanatukumbusha kwamba tuna wajibu mkubwa wa hii ule mkeka wa kawaida tuukuze kiteknolojia uweze kutuletea faida zaidi, uweze kuishi kwa sababu unatutambulisha. Ile kawa liende kiteknolojia litusaidie kuuza zaidi. Kwa sababu filamu tu ni jukwaa pana linaruhusu sanaa nyingine kuweza kupitia ndani yake. Na sanaa hizo zikipitia ndani yake, maana yake zinaongeza tija hata kwa wasanii wengine kutoka fani mbalimbali kuweza kuingia ndani ya filamu na kupata kipato zaidi. Tuna mtu hapa wa costume designer. Yeye ni mtu wa sanaa nyingine, lakini anatumika kwenye filamu kwa sababu anaongeza tija ya muonekano katika filamu. Tuna mtu wa set design, ndio anapata ajira. Set design angeweza kutengeneza set tu mtaani, akatengeneza kama mtu mwingine ni mtu wa carpentry na kawaida, lakini anapata nafasi nyingine kubwa zaidi ya kazi yake kuonekana kwenye filamu.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.